Mama aliaga kitambo, MuNAI.
Mhm.
So baba hajawahi oa.
Yes.
So yeye alimpeleka, alienda kumjulisha mchumba wake kwao nyumbani kwa baba mzazi, kwa baba.
Mhm. Yes. Mhm.
So kumjulisha kwa baba, kumbe sasa mama pia huyu msichana pia ni mtu ako single.
Yes.
Mume alikufa, yeye pia ni mjane.
Pia mzee Ehe, ah, what a coincidence.
So ikabaki sasa, unajua sasa hao wachumba wawili wamependana, lakini wakaja kugundua hapo awali after some time, kumbe sasa baba ya huyu jamaa na mama ya huyu msichana pia wana uhusiano.
Mhm. Yes. Mhm. Wana uhusiano. Ah, hapo ni chonja, familia iko complete kabisa.
There's nothing so happy about that, MuNAI.
Ai. Huyo ni Tina, ni baba.
Sasa mtaona aje kama babangu ni bwana ya mama yangu?
Ah, ah, Tina hapana kitu kama hiyo ni kujibamba, hiyo mambo yao.
Aje.
Baba yangu ako na mama yako. Hiyo haina shida yote, Tina. Hapo haina shida. Sisi inatuhusu na nini?
Hey!
Hiyo haina shida yote, Tina. Ai, mimi kwa hata ni kitu kubwa. Lakini
So yeye anasema kwamba amejaribu kuambia babake mazema, this mbuyu si utafute kwingine.
na mbuyu anasema, mbuyu anambia mapenzi yetu ndio imekomaa.
Sasa hii itawatia hakuna. Hii yenyewe hata ni mchezo mnacheza hapa. Hii yenyewe sisi ndio wasee, mimi hii yenyewe ni mchezo mnacheza.
Hiyo ni ya utoto, unajua mko pale, ah, huyu siwachi.
Imagine.
Unajua pale buda yako anakuambia hivyo, huyo siwachi. Lakini
Alimwambia roho safi kwamba hii yenyewe ni mchezo mnacheza hapa.
Lakini tena mimi sioni shida yote hapo, by the way.
Serious.
Haina shida yote.
Kwamba wewe ulimpeleka mtu kwenyu MuNAI.
Mhm.
Kidogo kidogo baba na mama wakashikana.
Yes.
So now what happens? Baba na okay, hawa watu wawili, wazee wawili wakiamua kuoana, nyinyi pia mtaoana.
Haina shida. Ah, unajua hapo sasa ni ngumu sasa.
Haya, so hao sasa ipo shida. Shida ipo kakangu. There is a problem.
Wasioane, kitu nawaambia tu ni hawa wajienjoy.
Nani?
Wasijaribu mambo ya kuoana. Uonye.
Unajua hii dunia labda watu wa uangalifu MuNAI. Because there's some things, sick things that are happening in this world.
Mhm.
Because tuseme kijana amue hakuna, mimi ndo nileta wa kwanza amue kuoa. Na huyu mzee na huyu mama wao vichwa ngumu. Unajua siku hizi wanadamu wamekuwa vichwa ngumu, hawamiliki.
Yes.
Na waoni mbele, wanaonanga saa hii.
Mhm. Yes.
Now, you know, gratification ya saa hii, MuNAI.
Mhm.
Ambapo sasa baadaye sasa wameona sasa watoto wa hao watasema kwamba oh, you know, my grandmother married my grandfather.
Yeah, we hapo sasa ni tricky.
So how is that even, hiyo relationship iko vipi kwa kweli?
Unaambia tu ajaribu mambo ya kufunga ndoa ati kuoana ati bibi na bwana, hiyo nayo hao wazee.
Hawa wazee ama hawa watoto wajienjoy tu.
Sababu hao ndio waliwapata. Kwa hivyo hao ndio waache ujinga, ndio wajienjoy tu, lakini mambo ya kuoana hiyo no.
Ujinga ndio waache.
Nikawa mimi tena kuna siku tena mtoto wangu amepigana na mtoto mwenzake.
Yes.
Yes, tukae nikaenda kuona mzazi wake kuongea kuhusu hiyo maneno.
Wajirani. Yes. Kudiscuss.
Kudiscuss sababu wangu alikuwa ametandikwa, alitandikwa, wangu alikuwa mwoga sana. Alichukua tabia ya mama yake. Kufika pale tena napata mama ya huyu ni single pia.
Hey. Aha, mama ni single.
Mama ni single.
Na wewe si single, MuNAI, you're not single.
Kwani tulikuwa tumekuja double. Nikamwambia mtoto wangu wewe toka kwanza, toka wazazi waongee.
Eh. Ati?
Tukaongea pale kwa msipigane, upigane tabia mbaya kidogo, tukamwambia wewe tokeni hapa sasa wazazi waongee. Mama mwenyewe tena nikachukua namba yake, hata kani invite lunch, na hata nilirudi kivyangu sasa.
Aki dunia.
Watu juana tu tena ni yani kwa njia zingine.
Wewe hata si fisi.
Tulipatana pale tukapendana.
Wewe ni kuku.
Eh?
Yaani linakusuluhisha mtoto wako amepigwa vibaya sana.
Huyo mama alikuwa amestand na unajua Yesu alikuwa anataka, alikuwa anaenda kanisa.
Otherwise ingekuwaje?
Eh? Ah, hiyo kesi tungemalizia hapo. Kwa nini mtoto wake alipiga wangu?
Radio Citizen.